_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Bwana, ndo tumepenya hivyo kuingia Januari ya tarehe 1, na kila leo au kila tarehe 1 ya Januari huku kwetu lazima ukutane na hivi vitu. Lakini pia ukiacha nao mchakato, huku kwetu kila Januari 1 lazima ukutane na hawa watu.
Babangu alikuwa bila mjengo na
Lakini pia natoa shout out sana kwa wote ambao alfajiri ya leo walikumbuka kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa tunaelewa mwaka una mambo mengi sana, mwaka una timbwili za kutosha, so sisi bado tunayo neema ya kuwepo duniani, tunayo neema pumzi, tuna hema kwa bure, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia na wewe ambao unanitazama time hii, na kutakia heri ya mwaka mpya wewe pamoja na familia yako. Naitwa Mwanamboka na siku ya leo nipo na Chopole 121. Tunahakikisha yote yanayojiri kambini hapa tunakuletea hapa Alobo Vibes TV. Hapa ni nyumbani na hii ni fahari yetu wewe. Wadiaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Kama kawaida poa.
Kwa nini umeamua kuvalia style ya kike kike?
Njoo bwanangu nampenda. Bwanangu nampenda kwa mandevu.
Naona mmeamua kutimba na wali kabisa huku.
Ndio hivyo bwana.
Au sio? Bwana madevu inakuaje?
Fasi.
Kama kawa.
Sawa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Safi.
Natamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mzee Kimburu.
Mzee Kimburu.
Mzee Kimburu.
Mzee Kimburu. Madevu kama yote haya. Mzee wangu kama Father Christmas fulani hivi. Natamani kujua juu mpaka chini umetupia outfit za bei gani? Juu mpaka chini umevalia nguo za thamani ya bei gani?
Yani hapo ni cha chini nikinunua 700,000.
Cha chini kiatu 700,000.
Cha kiatu cho.
700,000.
Haya, kucha nikatengeneza 800,000.
Kucha ukatengeneza 800,000. Suruali.
Suruali nikanunua 7,200,000 na 200,000.
Na shati lako hili.
Hii ninunua 600,000 na 800,000. 600,000 na 8,000,000.
Poa. Anatamani kusikia neno lolote kutoka kwako au wito wako au ushauri, neno lolote kwa vijana kuelekea mwaka 2025 ni lipi?
Naona sasa vile ushaanza kunishinda.
Bana, bado tupo O ya tatu na amsha amsha ni nyingi sana. Washikaji ndo kama hivi nini wametimba na wali wao. Bwana shemeji ulisema unaitwa nani?
Mama Salima.
Mama Salima.
Ndio.
Wigi lako hili bei gani?
Ya, isa inachukulia shilingi 250.
250.
Ndio.
Okay, na singlet ambayo umetupia bei gani?
Ya, inachukulia 1,000,000.
Au sio?
Ndio.
Sawa. Toa neno lolote kama wito au ushauri kwa vijana kuelekea mwaka 2025.
Maendeleo tu kutusubscribe na kushare na kucomment.
Au sio?
Au sio?
Asante sana kwa time yako Mama Salima. Bwana, bado tupo O ya tatu na tunaendelea kuonesha kila kinachoendelea mahali hapa. By the way, 2025 ina uitikio mkubwa sana, watu wameipokea vizuri. Oya. Tutafuta watu wengine au si? Hii ni 2025, nipo na PC hapa, nipo na mashine. Mambo kama kawa.
Poa. Kama kawa.
Poa, natamani kujua majina yako, unaitwa nani?
Diepi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umejisikiaje kuingia ndani ya mwaka mwingine? Hii ni 2025.
Ara sana tena kinoma.
Au sio?
Yeah.
Sawa, na pia natamani kusikia neno lolote kutoka kwako au wito kwa vijana, neno ushauri kwa vijana ambao wanatamani kupambana na wanatamani kufika sehemu kupitia vipaji vyao. Ushauri wowote kwa vijana kuelekea 2025.
Wajitume tu namba moja.
Okay.
Alafu pili wamtegemeze Mungu sana.
Okay.
Yeah, na tatu wache ujana Wacha kwanza ujana chini afu ndo watafute hela.
Yeah. Okay.
Unajua ujana unasumbua watu wengi mpaka wanajikuta hela zinaenda enda, akienda kwa demu fulani hela zinaenda, akienda kwa huyu hela zinaenda.
Aha. Aha. Okay.
Afu unakuta hela unafilisika hivyo.
Yeah. Watoto wa 2000 hao.
Watu 2000 wanakula hela bro.
Wewe mtoto wa 2000 au 90 na ngapi?
2000.
Sasa kwa nini unajitoa kwenye listi nyendo hao hao ambao mna mega hela?
Na mimi ni hivyo lakini
Na wewe umo. Sasa haya poa. Natamani kusikia ni sahihi mwanamke kupokea zawadi au pesa kutoka kwa mwanaume ambaye hampendi? Yaani kama haumpendi mwanaume, sawa, anakuletea zawadi, ni sahihi kuipokea?
amna. Zawadi ni zawadi, unachukua tu.
Unachukua na umpendi.
Nachukua, si zawadi lakini.
Si bado umrudishie pela yake, umpendi.
Hamna bana, ni zawadi. Nampenda.
Sawa, na sikiliza, baada ya kufika hapa au ya tatu, amsha amsha ni nyingi, sawa, vijana ni wengi. Mimi mwenyewe nimependa by the way, watu wameitikia wito, watu wamekuja wengi ku have fun. Natamani kusikia kwako, sawa, kipi ambacho umekipenda siku ya leo hapa o ya tatu?
Mabinti wa siku hizi wameendelea kidogo.
Okay.
Wametoa ushamba, sio kama zamani.
Okay.
Siku hizi wanajiachia kidogo kidogo. Yeah.
Okay. Mimi niseme asante sana kwa time yako bana.
Asante.
Asante sana. Bana, bado tupo kwenye zile harakati za hapa na pale na kwenye hizi amsha amsha. By the way, mimi nimependa hawa washikaji zangu walivyovalia. Inakuwaje bro?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawa.
Unyama.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Sana mwanangu.
Kwa majina wakuita nani?
The Taco not Ali BBC barabara mrefu kama biza shabiki sugu wa Simba.
Boda boda mrefu kambi, au sio?
Nzima. Yeah.
Ah, sawa. Lakini pia moja, natamani kujua vazi lako lina thamani ya bei gani, kiatu
Ya jumla 150,000.
150,000, gharama zake zote.
Yeah. Zote kabisa.
Sawa.
Sana.
Lakini pia natamani kujua au kusikia lolote kama wito kwa vijana kuelekea mwaka 2025, sawa? Una ushauri gani kwa vijana au neno lolote la kuwatia moyo watu ambao wana nia na madhumuni ya kufika sehemu kupitia vipaji vyao, njia zozote za upambanaji ambazo wanazitumia?
Ya cha kwanza kabisa ni wasikishe tamaa mtu yoyote yule.
Okay.
Ya na cha pili kabisa zidi kuomba Mungu kwa mawazo yote yale ambayo unayofanya sio mabaya.
Yeah.
Kwa maisha inatakiwa ufanye kitu kibaya.
Okay.
Kwa maisha inatakiwa ufikirie kile kitu ambacho kinaweza kufurahisha jamii na kinaweza kikafurahisha kila mtu, na sio kila mtu anapenda na watu wote.
Yeah. Okay. Yeah, okay.
Ya unaweza kufanya kitu wengine wakachukia, wengine wakapenda, wengine wakasupport, wengine wakakufunja moyo.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu ambacho unafikiria wewe ambacho hichi hapa ni kizuri, fanya kwenye maisha yani.
Yeah. Okay. Naona una mshikaji wetu hapa, mwite kwanza aje.
Ya huyu hapa nipo na we zombie.
We zombie.
Ya jamaa wangu sana huyu hapa.
Okay.
Ya
We zombie.
Ni aje blaza?
Unakwaje? Kama kaa.
Nakubali bro. Sana.
Mishe zinaendaje?
Tunamshukuru God.
Outfit fulani hivi yani, mipangilio, utengenezaji wa kitofauti sana, sawa. Natamani kujua idea maybe imetokea wapi?
Blaza, kwanza niseme idea imeanzia kwa Blaza Ali BBC hapa, nikafuatia mimi.
Okay.
Tazama, japokuwa nimeendeleza pako ni kofia, lakini kusema ukweli imeanzia kwa bro.
Yeah. Okay. Idea ni ya BBC.
Ni ya BBC.
Ndio mambo yake haya.
Blaza.
Okay. Labda kwa watu ambao wamekuzunguka au jamii ambayo inakuzunguka inakuwa na mtazamo gani kwako pale unapovalia mavazi haya?
Blaza, mimi sijui, lakini wanavyochukulia kwa kuwa ni mwaka mpya ni kama vibe, vitu vya kawaida kwa ni mwaka mpya inatokeaga bro.
Yeah, vibe fulani hivi.
Blaza.
Okay. Natamani kusikia kwako BBC, idea nini imetokea wapi kutengeneza nguo kama hizi?
hii hapa imetoka kichwani mwanangu.
Okay.
Ya.
Labda kuna mtu ashawahi kukufuata, msanii au mtu yeyote yule ambaye yupo kwenye masuala ya mitandao ya kijamii akatamani umtengenezee mavazi?
Wapo wengi sana.
Okay.
Ya wapo wengi kina Follow, kina Nyaguman.
Aha. Right.
Ya yule mshikaji wa Bede nani yule Kizo Boy.
Hizo.
Ya wapo wengi sana huyu jamaa hapa.
Wewe ni fundi cherehani au vipi?
Ah, mimi na mtu wangu rasmi.
Okay.
Ya na mtu wangu rasmi.
Wewe una design, unamwambia bwana hapa tufanye hivi, tufanye hivi.
Yaani mimi nampa maelekezo, huwa nampa maelekezo bana, naomba unifanye kitu fulani.
Aha. Okay.
Na hii hapa kupo nyingine zaidi ambayo itakayopigwa.
Aha. Kuna nyingine kubwa ambayo inakuja.
Ya kwenye ligi kuu.
Tegemea ligi kuu.
Ligi kuu lazima mtaipokea.
Okay. Au sio?
Ya itakuwa kwenye majani ya majani ya mgomba yani.
Aha. Ya mgomba.
Au majani ya ndizi, wengine wanajua majani ya ndizi yani.
Sawa, natamani kujua haya maputo vipi yamehusikaje kwenye hii outfit yako ya siku ya leo?
Marembo tu mwanangu haya.
Marembo.
Lazima tuweke marembo ili kivutie zaidi yani.
Yeah. Okay. Aha.
Ya.
Sawa. Mimi niseme asante sana, lakini vipi huu mguu unasemaje?
Da mwanangu hapa napata tabu kidogo.
Aha.
Napata tabu kana nasikia ganzi hapa.
Yeah.
Sema tu kidogo kichemsha ganzi inatomka ni, au sio?
Okay.
Yeah.
Au sio? Nasema sana asante kwa time yako mzee wangu.
Asante sana mwanangu.
Bwana, bado tupo O ya tatu na tukipiga piga tunawaleta watu kama hawa hapa. 1, 2, Tatu, twende! Kwenye mizunguko ya siku ya leo nimekutana na Flower, au sio? Huyu ni dada yangu kabisa, yani dada yangu damu moja. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sawa, nimekuita Flower, ndo jina lako au vipi?
Ya, jina langu ambalo limejulikana sana ni Flower.
Okay. Okay.
Yaani hilo ni jina maarufu.
Okay.
Flowers.
Okay. Sawa. Natamani kusikia neno lolote kutoka kwako kuelekea mwaka 2025 huu ambao tumo sasa hivi. Tupo ndani ya mwaka 2025 na tunajua kuna watu walikuwa na ndoto zao, anatamani afike sehemu kupitia mwaka ambao tumeuacha, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Natamani nisikie neno lolote kutoka kwako kama wito au ushauri kwa vijana ambao wanatamani kuzifikia ndoto zao. Unawaambia nini kupitia Alobo Vibes TV?
Kwa ushauri wangu mimi kupitia Alobo Vibe TV.
Okay.
Kwa mwaka huu nitawashauri vijana waendeleze umoja wao.
Okay.
Kwa kweli wamenifurahisha sana. Yaani hadi sauti inakera.
Yeah.
Jamani, tushirikiane kwa pamoja. Yaani Kempo tuna umoja, so nimefurahi sana.
Okay.
Yeah, yani Alobo Vibe sote ni safari yetu sote.
Hapa ni nyumbani.
Yani ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Yani.
Bwana, nipo na dada yangu kabisa, yani huwezi kuamini. Huyu ni dada yangu, dada yangu, dada yangu. Yeah, naitwa Mnamboka na nimefurahi sana kumkuta yeye ni miongoni mwa vijana ambao wamekuja kuhafa ni siku ya leo. Leo ni siku ambayo una refresh mind, unatamani uchili nini na washikaji, marafiki. So namwachia dada yangu time ya kurefresh mind. Behind the camera nipo na Chaupole 1 to 1, tupo naye na tunatamba naye. Habari, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka, bado tupo O ya tatu na time hii nimekutana na Kipara. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe ziko poa?
Ziko poa.
Bana mwanangu alivyokauka utafikiri ni cyborg, atikisiki afanyeje? Sawa. Nimekuita Kipara, natamani kujua majina yako ya kweli, unaitwa nani?
Nesto.
Nesto.
Eh.
Okay. Natamani kujua style yako hii ya kiduku nini imetoka wapi? Lakini pia umejisikiaje au watu wako wa karibu walikuwa na mtazamo gani kwako baada ya kunyoa style hiyo?
Wamesubiri kwa muda mrefu sana sababu mimi mwenyewe sikuwepo.
Okay.
Eh.
Aha.
Ndo nikaja sasa, yani nilipofika tu nyumbani tu.
Aha.
Nikaja nikafanya zangu makeki, ndo nikapanda kile kiboda hapa, nikaja zangu mara moja mpaka huko.
Yeah. Au sio?
Eh.
Poa. Natamani kujua hii style umeitolea wapi?
Nimeigia hiyo style kwa kina Jacqueline na Chemba.
Aha. Au sio?
Eh.
Kwa Jet Li?
Na Chemba.
Au sio?
Poa.
Lakini pia mkono mmoja upo huku umetukatia mkono hapa nini? Hii style ya mavazi vipi pia?
Ya kwangu tu ya. Yaani waga nikiota tu anafanya hivi.
Au sio? Aha.
Eh.
Poa.
Poa.
Natamani kujua miwani yako ina thamani ya bei gani?
20,000 tu.
20,000.
Eh.
Sawa. Pia una wito gani kwa vijana au ndugu zetu ambao wanatamani mwaka huu 2025 uwe ni mwaka wao, wapigane wapate kuyafikia malengo yao? Una ushauri gani kwao watu hao?
Waniige kama mimi. Yaani wanifanane mimi tu.
Okay.
Eh.
Wakufanane.
Eh.
Wasio watu wa kukata tamaa.
Hapana.
Wapigane na mtaa.
Napendaga sana kazi kuwa.
Au sio?
Eh.
Ududu sana mzee wangu.
Poa.
Kipara.
Sijakuna pombe lakini zangu hivi.
Au sio? Pombe utumii.
Sina pombe. Na waga situmii pombe.
Au sio?
Eh.
Lakini kwa mtazamo hivi mtu akikucheki ni kama umefanana bangi.
Eh, hivyo hivyo yani.
Au sio?
Ndo hivyo hivyo ndo ninavyopendaga hivyo hivyo.
Nyumbani ushafika na style hii?
Na ndo nimetoka hivi hivi nyumbani kwa style kama hii.
Au sio? Wazazi wanasemaje kuhusu style yako?
Hawanisemi na kesho naingia Kigoma, hawawezi wakanisema.
Au sio?
Eh.
Nakubali sana Kipara.
Poa.
Bwana, nilikuwa na Kiparangoto na bado tupo O ya tatu, tunahakikisha tunakusogelea maudhui yote on time. Hii ni Alobo Vibe TV. Behind the camera nipo na Chopole 1 to 1. Kipara huyu hapa tupo naye na tunatamba naye Parangoto.
Babangu alikuwa bila mjengo na shauri ya Bonane. Bonane. So ready vibration to the world. Jamani, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa nguvu zetu wala ujanja wetu tumeiona siku ya leo. Sisi kama Vibration tumekuja kuenjoy nanyi.